Swala ya Idi ni pamoja na hutuba mbili. Nia yake si kwamba hatujui, lakini tunakumbushana. Usalli sunnata al-Idi, sunnata Idi al-Adha, sio sunnata Idi al-Haji, hakuna neno hilo, Idi al-Haji hakuna. Usalli sunnata Idi al-Adha rak'ateni lillahi ta'ala, alafu kuna takbira zile saba. Ikipigwa moja pale tunaponyamaza ni subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Yani kila tukinyamaza maneno ni hayo. Sunnata Eid. Allahu akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Walillahi mulku as-samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن Akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ورحمة الله على عباد الله الصالحين ورسوله وبارك على وبارك على اللهم آمين. اللهم صل على اللهم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira min yawmina hadha ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ni wahusieni, lakini pia na kujihusia mimi mwenyewe ya kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha. Tukimcha Mungu tujue tuna mafikio yaliyokuwa mazuri akhera, lakini pia tukimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala tujue ya kwamba tutakuwa na mafikio yaliyokuwa mabaya kabisa akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba tujalie sisi waja wako wadhaifu tuwe ni wenye kukucha wewe, ili tuwe na mafikio yaliyokuwa mazuri akhera. Amiri Mu'minin Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Ana maneno madogo lakini yana falsafa kubwa, yana maana kubwa kabisa. Kabla sijaingia katika somo, anasema ma ahdatha Allahu bi'abdin ni'ma illa wajadta lahu hasida walau kana mraa kana aqwama min alqidhi lawajadta lahu ghamidha. Kamaliza Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Maana ya maneno haya ni kwamba asema hakuzusha Mwenyezi Mungu kwa mja yoyote kuzusha neema yoyote, au Mwenyezi Mungu hakumpa mja neema yoyote ile, isipokuwa yule mtu atafanyiwa hasadi, atahusudika, atahusudiwa. Ijapokuwa yule mtu atakuwa amenyooka kuliko mshale, kanyoka hivi barabara, hana tatizo lolote, hana mushkeli wowote, mambo yake yanakwenda sawa sawa kabisa. Asema pamoja na yote hayo, huyo mtu atakuja kutiwa kasoro. Ni kwamba Mungu kakupa neema labda ya mali, una gari, labda una watoto wazuri, labda una ilmu kubwa nzuri kabisa, una chochote kile ambacho Allahu Subhanahu wa Ta'ala amekupa katika huu ulimwengu, basi ujue kwamba utahusudika. Ndio kanuni. Ijapokuwa kwamba utakuwa umenyooka, huna matatizo yoyote, mali yako umepata kwa halali, elimu yako umeipata vizuri, adabu unayo vizuri, lakini watu watakuhusudu. Hii ndio kanuni, maneno ya Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba mwanadamu akiwa na neema anahusudika. Na hii ni kweli, imefikia mahala mpaka baadhi ya wanachuoni wanayo husda. Mtu ana ilmu kubwa lakini husda anayo. Imamu Ghazali alipatapo kumwambia mwanaye maneno, akamwambia, mwanangu, ibnili baitan baidan anil ulamai fa inni raaituhum husada, nijengee nyumba mimi mwanangu mbali na wana wazuoni, kwa sababu nimeona baadhi yao ni mahasidi. Wapo wanachuoni ambao nao wanayo hasadi baada ya kumwona mwenzao kapata neema yoyote. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, nimeanza kuyasema maneno haya, nataka nikupe kisa cha Sayyidina Ibrahima alayhi salam ili uondoke nacho kwa ufupi. Nabiullahi Ibrahima alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimpa neema kubwa. Baada ya kumpa neema, siku moja Nabiullahi Ibrahima alayhi salam akachinja wanyama wengi, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo. Baada ya hapo Nabiullahi Ibrahima alayhi salam akagawa swadaka. Baada ya kugawa swadaka, umma ukastaajabu, husda inaanza sasa. Watu wanasema maneno, wasema nini bwana huyu kachinja wanyama wote hawa, akatoa mali yote, kwa sababu hana wa kumrithi, hana mtoto. Husda inaanza kwa Sayyidina Ibrahima alayhi salam. Watu wanashangaa, wanamwambia maneno kwamba kile alichokifanya takaruban ila Allah taala hakina chochote, kwa sababu hana wa kumrithi, hana mtoto. Husda ilianzia hapo. Nabiullahi Ibrahim akasema maneno, akasema lau kana li ibnun la adhbahanna, lau kwamba mimi ningelikuwa na mtoto pia ningelimchinja kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ubinadamu unaanza kumpata Ibrahim alayhi salam, anatoa nadhiri kwamba akiwa na mtoto pia anaweza kuchinja nini hawa wanyama waliokuwepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtihani Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Baadaye Ibrahimu anapata mtoto, na ashawahi kuomba, alimwambia Mungu, Rabbi habli minas salihin, Mungu mimi nipe mtoto mwema. Abasharnahu bighulamin halim, Mungu anampa mtoto mwema Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Ibrahimu mtoto anaanza kukua sasa, ameshakuwa anaweza kutembea naye. Ibrahimu anaota sasa, anaota ndoto, ambiwa Ibrahimu, tekeleza nadhiri yako uliyoweka kwamba umchinje mwanao. Siku ya kwanza anaota hivyo. Siku ya pili Ibrahimu anaota tena, anaambiwa Ibrahimu, tekeleza nadhiri yako. Siku ya tatu anaambiwa tena, Ibrahim, tekeleza nadhiri yako, ulisema kwamba utamchinja mwanao, mchinje. Watukufu wa Islamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayo maneno, asema ru'ya al-anbiya wahyu, ndoto za manabii ni wahi. Amra wahyin la adghathi ahlam. Ibrahimu anaipata hiyo, ni ndoto ya wahai, sio ndoto za kipuuzi. Ibrahimu katafakari mara ya kwanza, ya pili anatafakari, ya tatu anatafakari, anajua kwamba ndoto hii inatoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, anataka nimchinje mwanangu. Ibrahimu anaanza preparation ya kutaka kumchinja mwanaye, anaanza maandalizi ya kwenda kumchinja mwanaye. Ibilisi, sheitani anaanza kumpa tabu Ibrahimu alayhi salam, anamfata, anamwambia ya Khalila Rahman, angalia anapomwita jina zuri, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataka kumchinja mwanao min ajli manam, kwa ajili ya ndoto, ndoto zenyewe za kipuuzi, unamchinja mwanao. Tadhbahu thamarata alfuadi, tunda la moyo wako unataka kwenda kulichinja. Vipi wewe Ibrahimu? Sikilize Nabiullahi Ibrahim alayhi salam anamwambia Ibilisi, anamwambia shetani, anambia insarif anni ya aduwa linsan, ondoka, niondokee wewe adui wa mwanadamu. Aturidu minni mukhalafata rahman, unataka mimi ni mkhalifu Allahu subhanahu wa ta'ala, nenda zako. Shetani anaondoka zake, hajatosheka, anaona kwa Ibrahim sasa kakosa yale aliyokuwa anayotaka. Maanake shetani kazi yake kuamrisha watu wafanye mabaya tu. Akikuona unafanya jambo jema, shetani anachukia, shetani anapambana. Akikuona unaswali, akikuona unatoa zaka, akikuona unafunga, akikuona unafanya jambo lolote jema, shetani anapambana, anataka akutoe. Kama uko dhaifu, anakutoa. Anachukia kukuona unafanya jambo jema, anataka uende ukalewe, anataka uende ukazini, anataka uende ufanye mambo mabaya mabaya, utukane na kadhalika. Ibrahimu anatoka, nani? Ibilisi anatoka, anakwenda thumma ata ummahu Hajara, anakwenda kwa mama Hajara sasa anamwambia inna Ibrahima yuridu an yadhbaha waladaki Ismaila min ajli manami raah, hakika Ibrahimu anataka kumchinja mtoto wako Ismaili, mtoto wako unayempenda, mtoto wako mmoja, mtoto wako mliopata katika wakati wa utu uzimani, anataka kwenda kumchinja. Mama wewe amka! Sikiliza maneno ya mama yule, anamjibu shetani Ibilisi, anamwambia in kana umira bidhalika fa alayhi an yutia maulahu, ikiwa ameamrishwa na Mola wake basi ni juu lake kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwangu unataka nini? Na Mola ndiye amenipa mimi tunda hilo, achana naye, mwache akafanye hilo habari. Ibrahimu hakumwambia mwanaye wala mkewe kuhusiana na lile ndoto aliyoiota. Thumma ata Ismail, hajatoka shetani, anakwenda kwa Ismaili sasa, anamfuata, ambaye Ismaili, inna abaka yuridu an yadhbaha, baba yako anataka kukuchinja wewe, na mimi nataka nikunasihi, nataka nikueleze maneno ya maana, wa ana uridu nushaka, nataka nikunasihi maneno yaliyokuwa mazuri. Ibrahim, baba yako anataka kukuchinja. Sikiliza Ismaili, kwa sababu alilelewa malezi ya kiungu, anamwambia maneno magumu kabisa Ibilisi, anamwambia kama babangu kaamrishwa hivyo, in kana Allahu bidhalika kad amara fahal qudratuna ala man'i alqadar, ikiwa Mungu ameamrisha hivyo, je, mimi Na uwezo wa kuzuia kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekasirika Ismaili ambaye ndiyo mchinjwaji, anaokota jiwe anamtandika nalo Ibilisi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, Ibrahimu anaondoka na mwanaye, anakwenda kufika sehemu ya kuchinja sasa. Lakini mtoto wala yaalamu hakikata ma huwa fi, ajui uhakika wa lile jambo kama kweli au si kweli. Anamwona babake anahangaika, anapambana kutaka kumchinja, anapambana kufanya maandalizi yale. Angalia maneno anamwambia mtoto, akahakikisha watahakaka annahu alqurban farafaa ra'sahu ila abihi wanajahu. Sasa akajua sasa kichinjo kipo. Akanyanyua kichwa chake, akamwangalia baba yake, akamwita, akamwambia, baba, ma tasnau bi ya abata, nini unataka kunifanyia baba yangu? Nini nakuona unahangaika baba yangu, sikuelewi. Msikilize Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, aambia mwanaye, ambia ya bunayya usdiquka alhaqa wa qad khaba man iftara inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Anampa ushauri sasa, ambia mwanangu, mimi nimetakiwa nikuchinje, nimeota ndoto kwamba natakiwa nikuchinje, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikuchinje, Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anamwadvise, anambia fanzur madha tara, unaonaje mwanangu, hebu fikiria na wewe. Msikilize mtoto anamwambia baba yake, ambia ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba, fanya ulichoamrishwa na Mungu, utakuja kunikuta mimi kuwa ni miongoni mwa wenye kusubiri. Angalia sasa, anampa usia sasa, baada ya kukubali achinjwe kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia maneno, anamwambia walakin ya abat, lakini baba yangu, hawil wajhi amma madja'i, baba yangu uso wako ugeuze, usije ukanionea huruma mimi na malalo hayo yangu, nilaze vizuri uso wako uweke mbali. Wadhtarfaka an masra'i, fumba jicho lako alafu ondoka haraka, usije ukaja ukanionea huruma ukasema mwanangu, ukimaliza tukukata ondoka zako. Lakini baba yangu, kinoe vizuri kisu chako, ili kisu kiwe na uwezo wa kukata pale pale, kiweze kukata haraka baba yangu. Lakini pia kanzu yako ikunje isije ikaloa damu. Mama yangu akaja kuiona ile kanzu akasikitika. Anamueleza maneno, anamwambia wasbir ala albala'il mubin, subiri baba kutokana na huu mtihani mkubwa, mtihani uliokuwa wazi baba, subiri. Wa kullillahi minashakirin, lakini mshukuru Mungu baba, hili jambo limetokea ni kadari ya Mungu, Mungu ndio ametaka baba yangu, vumilia baba yangu. Lakini anamwendeleza, anamwambia maneno, wa idha raja'ta ila ummi, utakaporudi kwa mama yangu, sasa unarudi nyumbani baba yangu, fa aqri'uha minni salam, mpe salamu mama yangu, mtolee salamu, lakini wa'murha bisabri wa husni alislam, mwamrishe mama afanye subira. Mama yangu ananipenda sana, kanipata utu uzimani. Mwambie mama asubiri, huu ndio mtihani wa Mungu. Afanye uzuri wa kujisalimisha kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, akubali matokeo ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Usia anautoa Nabiullahi Ismaila kwa baba yake. Baba anaanza sasa kumchinja mwanaye baada ya kumweka vizuri, anamfunga kamba, anaanza kumchinja Nabiullahi Ismail. Angalia kazi, kila akichinja kisu hakikati, akichinja kisu hakitaki kukata. Wakati huo wadhajatil malaikatu biduai, malaika wanapiga kelele kwa dua, wanasema maneno, wanadat rabbana arham hadha shaykh alkabir wafdi hadha tifla saghir, Mungu muone huruma huyu mtu mzima huyu, mpe fidia mtoto huyu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu anaambia malaika wake, angalieni mja wangu anapopata tabu kuhusiana na amri yangu. Malaika wananadi, wanalia, wanamwombea dua Saidina Ibrahim alayhi salam aache kumchinja mwanaye. Kisu Hakikati, anakata hakikati. Ismaili anainuka anamwambia babake maneno, anamwambia baba, hivi babangu wewe huruma imekuzidi sana kwangu kiasi kwamba huna nguvu ya kunichinja mimi. Una huruma kiasi gani baba yangu wewe? Chinja babangu. Akamwambia basi wacha mimi nifungue kamba, nifungue kamba ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akaniona kwamba mimi mtukutu, sitaki kuchinjwa, ndio maana nimefungwa kamba. Babangu kazana. Ibrahimu anapata hasira baada ya kusikia maneno ya mwanaye. Anachukua kisu anakipiga katika jiwe. Piga jiwe ina katika vipande viwili. Ibrahimu anakiambia kisu, ambia wewe kisu wewe, unaweza kukata jiwe vipande viwili? Unashindwa kukata hii nyama? Una matatizo gani wewe kisu? Ghadhabu zimempanda Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kwa kushindwa, kwamba anashindwa kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, malaika kula menadi wamesema nini? Rabbana arham hadha al-shaykh al-kabir wafdi hadha at-tifl as-saghir. Wa nazala Jibril alayhi salam bilfidai. Jibril anashuka kuleta fidia ya Nabiullahi Ismail. Anasema maneno gani? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam anaitikia la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ismail anaitikia Allahu akbar walillahi alhamd. Mungu wanadainahu an ya Ibrahim qad an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin. Ibrahim, wewe umeswadikisha ndoto. Ni kama hivi ndio tunavyowalipa wale watenda mema. Fidia imekujwa kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, asimchinje mwanaye, amchinje kondoo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hiki kwa mukhtasari ndiyo kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam ambacho kina mafunzo makubwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira, subhanallahi bukratan wa asila, alhamdulillahi wahdah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la nabiyya ba'dah. Ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain wa sallim tasliman kathiran min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nawahusia kwa mara ya pili, lakini pia na kujihusia mimi mwenyewe ya kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Tumekisikia kisa cha Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Kisa hiki kituondoe hapa na mafunzo makubwa. Funzo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayo maneno, anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama kile ambacho mmekichunga. Mmekichungaje? Baba ataulizwa kuhusiana na mkewe, kuhusiana na watoto wake. Watoto letu leo hawana misingi ya imani ya kumjua Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watoto wamekuwa mtihani.
Lakini pia hii ni kwa sababu ya wazazi wao hawajawafundisha watoto wao kumjua Allahu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nini anatufundisha, nini anataka Mungu. Na ndio maana jamii inaharibika kwa sababu watoto hawana Mungu na hawana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi niambie kwamba yale aliyoyapitia Ibrahimu kama baba wa Kiislamu wa leo, kiasi gani ambacho unaweza kufikia hata robo, kwamba hata kumkataza mtoto wako kwamba hili baya silifanye, hata kumuuliza mwanao, kumuuliza kwamba huyu nani, unashindwa. Mtoto ana girlfriend, ana boyfriend, baba umekaa umestarehe wala huna habari. Mtoto anavaa cheni, huna habari. Mtoto analewa, huna habari. Mtoto anavuta bangi, huna habari. Lakini mama wa Kiislamu nao wanachangia katika kuharibu hii jamii. Mtoto anafanya kosa, baba anataka kumwadhibu yule mtoto, lakini mama anakuja juu, niachie mwanangu, muache, hataki aadabishwe. Matokeo yake mtoto ana uwezo wa kufanya jambo lolote kwa sababu mama yake anamkinga kwa lolote, na baba hawezi kusema chochote kwa sababu mkewe kasema, anamuogopa. Lakini Nabiiullah Ibrahim, angalia kisa kinavyotufundisha kwamba aliposikia Mungu anataka kitu fulani, aliamua kutekeleza haraka bila kutaka ushauri kwa mtu. Lakini mtoto naye, tunao watoto hao tuliowaandaa ambao wanaweza kuzishika amri za Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hawapo. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, tukisikiliza kisa lazima tukichukue kwa maana kubwa, ili watoto wetu wasije kufeli baadaye, watoto wetu wakaenda motoni, watoto wetu wakaenda kustaki mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, babangu hakunifanya mimi nimjue Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usinitie motoni, mtie babangu. Watukufu wa Islam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kile ambacho mmekichunga. Busara tuwe nazo, hikma tuwe nazo, lakini pale ukali unapohitajika kwa watoto wetu, basi lazima tuwe wakali. Hilo la kwanza. Lakini la pili na la mwisho, ndugu zangu watukufu wa Islamu, leo ni siku ya kuchinja. Tunatakiwa tukachinje. Chinje leo, kesho, kesho kutwa, tondogoo, ila ayami tashriq, mpaka mwisho wa masiku haya ya kuanika nyama. Lakini hapa naomba niseme kidogo, kumetokea tabia mbovu. Kuchinja ni takaruban ila Allahi Taala. Muislamu unakuwa na matatizo, unakuwa na majanga, hakuna dawa nzuri kama kwenda kuchinja. Lakini cha ajabu, migogoro ya leo inayotokea kwa sababu watu wameshindwa kujua wajibu wao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameshindwa kujua namna gani watatatua matatizo yao. Leo Waarabu ndio wanaonekana wachinjaji wazuri. Kila mtu anakaa anasubiri apewe nyama, na usipompa nyama ugomvi wake huwezi. Wanapeana wenyewe wale. Na nikakwambia wewe kama Muislamu ambao unajua hii ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nina matatizo, na unajua Dhulhijja ni lini, kweli unashindwa kuchanga hata elfu tatu tatu, kasema mimi kwamba nataka ninunue mbuzi mwakani niweze kuchinja. Na ndio maana unakuta wenzetu wanafanikiwa, na ndio maana unakuta hata watu wa kaskazini wamelichukua hili jambo. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Uislamu, hii dini imekuja kwa watu wote na kheri ni kwa ajili ya watu wote. Unaweza kweli na unajiona kwamba mimi naweza kupata, mbona mambo mengine unayafanya? Vocha kila siku unanunua, mambo ya ajabu ajabu unaweza kuyafanya. Leo umekaa unapanga foleni unasubiri nyama, na wewe una matatizo kibao, unampa thawabu mwenzako.
Watukufu wa Islamu, nimesema maneno haya lazima tuwaseme, ni uchungu na watu watakasirika, lakini ni ukweli ambao lazima tuuseme. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabii rahma shafi'il umma adada ma hata bihi al-mukasu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasara fi kulli muhimma, khususan min ummi al-asrar amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahaba wat-tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum. Wala dhikrullahi ta'ala a'azzu wa ajallu wa akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un walhamdulillahi rabbil alamin.